وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Muharram 1439, darsa kitabu Talkhis Sheikh Al-Albani rahimahullah, tukifikia mada al-shiu ila al-amami liman'i al-mur, kutembea likaria sutra, kuzuia mtu kupita mbele yako unaposwali. قال ويجوز أن يتقدم خطوة أو أكثر ليمنع غير مكلف من المرور بين يديه كدابة أو طفل. Tulizungumza amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumzuia yule anayetaka kupita baina yako wewe unayeswali na sutra, ikiwa ni mukallaf, bimaana ni mtu ambaye yuelewa, basi ukimzuia kwa mkono atazuilika. Lakini kwa mfano ni mnyama, mbuzi ataka kupita, ukimzuia atakuelewa? Hawezi kuelewa. Au mtoto mdogo ambaye si lafu, pengine labda ukimzuia zidi kufanya nini? Mchezo. Katika hali kama hii, yajuzu an yataqaddama, yajuzu kwa mtu kusonga mbele, khutwatan au akthar, khutwa moja au zaidi, khatwa moja au zaidi, liyamna'a ghayra mukallafin min almururi baina yadayhi, ili kumzuia ambaye si mukallaf kutokamana na kupita mbele yake, kadabatin au tiflin, kama mnyama au mtoto, hatta yamurra min waraihi, mpaka apite kwa nyuma yake. Masala au masail yanayofungamana na maudhui yetu hii. Ya kwanza, idha sallama al-imam, anapotoa salamu imam, hal yusannu an yataqaddama al-ma'mum ila sutra? Tutazungumzia masala ya kusonga mbele kwa ajili ya kukaribia ile sutra na. Je, ikiwa mtu ameswali jamaa, imam akatoa salamu na yeye bado ana baadhi ya rakaa lazima azilipe, na watu wakaondoka mbele yake, je, aweza kusongea mbele ili awe karibu na sutra? Qala al-Imam Malik rahimahullah, al-Imam Malik rahmatullahi alayhi, imam Dar al-Hijra, asema: wala ba'sa an yanhaza alladhi yaqdi ba'da salam al-imam ila ma qaruba minhu min al-asatin bayna yadayhi wa an yaminihi wa an yasarihi. La ba's, hakuna makosa wala hakuna tatizo lolote kwa yule ambaye ameswali imamu akatoa salamu watu wakanyanyuka, la ba's, aweza kukaribia karibu na sutra ikiwa yuko karibu, kwa mfano na nguzo ya msikiti au upande wake wa kulia au kushoto bado watu wamebakia, aweza kusongea kulia au kushoto ili kuipata sutra. Wa ila khalfi, na pia aweza kurudi nyuma, akarudi nyuma kisha akajiingiza kwenye nini? Kwenye sutra. Yuqahqiru qalilan, arudi nyuma nyuma kidogo kisha ingia kwenye sutra. Yastatiru biha idha kana dhalika qariban, atajistiri na nguzo ikiwa nguzo iko karibu. Wa in ba'uda aqama wa dara al-marra juhdahu, na ikiwa sutra iko mbali basi atabakia pale pale, hata kama hana sutra atabakia pale pale, bimaana asitembee hatua nyingi mpaka ikawa sasa ni mwendo katika swali. Ikiwa sutra iko karibu atasongea kiasi, ikiwa iko mbali Basi atasimama pale pale alipo, kisha atawazuia wanaotaka kupita mbele yake, baina yeye na pale anapo sujudu, na tushazungumza katika darasa zilizopita. وقال ابن رشد رحمه الله: إذا قام لقضاء ما فاته من صلاته, akisimama mwenye kuswali ili kulipa kile kilichobakia katika swala yake, fa in kanat biqurbihi sariya, ikiwa karibu yake kuna nguzo, sara ilaiha, atasongea kwenye ile nguzo, anaweza kutembea. Wa kanat sutratan lahu fi baqiyati salatihi, na ile nguzo itakuwa ndio sutra yake katika bakia ya swala yake. Wa in lam takun biqurbihi sariya salla kama huwa, na ikiwa karibu yake hakuna sutra, nguzo au chochote kile, basi ataswali katika hali yake ile aliyokuwa nayo pale. Wadara man yamurru baina yadayhi mastataa, na atajaribu kuwazuia wale wanaopita mbele yake kwa kadri ya vile atakavyoweza. Waman marra baina yadayhi fahuwa athim, na yote atakayepita mbele yake katika hali kama hii atakuwa amefanya jambo la makosa na atapata dhambi. Amma man marra baina as-sufuf idha kana alqawmu fi as-salati ma'a imamihim fala haraja alayhi fi dhalika, ama yule anayepita baina ya safu, katikati ya safu na watu wako katika swala ya jamaa nyuma ya imam, la bas, hana dhambi katika hilo. Lianna al-imama sutratun lahum wa billahi tawfiq, kwa sababu imam ni sutra kwa wale walioko nyuma, wa billahi tawfiq. Almuhim, yajuzu kwa mtu kusongea hatua kadhaa ili kuweza kukaribia na nini na sutra. Haddul mudafaa, kiwango ambacho atakikana mtu kumzuia mtu asipite mbele yake. Qala Ibn Qudama rahimahullah: أكثر الروايات عن أبي عبد الله أن المار بين يدي المصلي إذا لج في المرور وأبى الرجوع أن المصلي يشتد عليه في الدفع ويجتهد في رده. Riwaya nyingi zilizokuja kutoka kwa Imam Ahmad rahmatullahi alayhi ni kuwa apita, ikiwa mtu atapita mbele yule mwenye kuswali, anayeswali ajaribu kwa kadri ya vile atakavyoweza kumzuia. Ikiwa yule mtu atakataa kurudi nyuma, yani alazimisha kuwa lazima apite, basi yule mwenye kuswali atazidi kumzuia kwa nguvu, yani bimaana mwanzo itakuwa ni kiasi, sasa ataongeza na ajitahidi katika kumrudisha ili asipite. Ma lam yukhrijuhu dhalika ila ifsadi salati bikathrati al-amali fiha, kwa sharti isimpelekee kuminyana naye mtu mpaka akaharibu swala yake. Tafahamiana? Kama kwa mfano, una nini bwana wewe? Mbona unalazima kupita? Si yomzuia mamzuia, yomzuia, lakini ashatilisha swala yake kwa kuzungumza. Au akamwona amezidi, akamgeukia, so akamshika na matai, akaanza kumkata makofi, wewe una lazima upite na hapo. Hii sasa shabatilisha swala kabisa, swala yako itakuwa imebatilika. Waruwi anhu annahu qala yadra'u mastata', atamzuia kwa kadri ya vile atakavyoweza. Akrahu alqitala fi salah, nachukia jambo la kupigana katika swala. Wadhālika lima yufdhi ilayhi min alfitnati wa fasadi as-salah, sababu yapelekea katika fitna na kuharibu ile swala. والنبي صلى الله عليه وسلم إنما أمر برده ودفعه حفظا للصلاة عما ينقصها, na Mtume صلى الله عليه وسلم ameamrisha kumzuia mwenye kupita mbele yake mtu anaposwali ili kuihifadhi ile swala kutokamana na kinachopunguza ajiri yake, si ndio? Fayu'lam annahu lam yurid ma yufsiduha wa yaqta'uha bilkulliyya. Hapa yafahamika kwa Mtume salama hakutaka ufanye kile ambacho kitaharibu kabisa ile swala. Fayuhmalu lafz muqatala ala daf'in ablagh ad-daf'i al-awwali, wallahu a'lam. Kwa hivyo itabebwa Maana ya muqatala falyuqatilhu bimaana si kupigana, yani bimaana ajaribu kumzuia zaidi ili asipite, lakini haijamaanisha kuwa fanya nini apigane naye. Qala Ibn Abd al-Barr, Ibn Abd al-Barr asema wa ajma'u annahu la yuqatiluhu bisayfin, kwa ijma' ya maulama kwa mtu asiende kubeba upanga akapigana naye yule mtu. Wala yablughu minhu mablaghan tafsudu bihi salatuhu, wala asifikiane katika kuminyana naye kiasi ambacho kitaharibu swala yake. Fayakunu fi'luhu dhalika adarra alayhi min mururi al-marri baina yadayhi, itakuwa kitendo chake hicho kimemdhuru zaidi swala yake kuliko mtu kupita mbele yake. Si bora basi angeacha apite ikiwa itafikia mpaka kubatilisha swala. Wama adhunnu ahadan balagha binafsihi idha jahila au nasiya famarra baina yadi al-musalli ila akthar min ad-daf'. Asema na sidhani kuwa yule ambaye yani amepita pale mbele, ikiwa alikuwa hajui, kwa mfano amesahau akapita, au kwa mfano alikuwa hajui akapita, yamtosheleza kumzuia tu, atarudi nyuma. Mtu ambaye yuko sawa akili yake na hana matatizo, ukimzuia tu mara moja atafanya nini? Atakumbuka, atarudi nyuma. وفي إجماعهم على ما ذكرنا ما يبين لك المراد من الحديثين. Ili suala si suala lina ijma' ya wanavyuoni katika suala hili. وقال القاضي عياض وأجمعوا على أنه لا يلزمه مقاتلته بالسلاح. وإجماع ya wanavyuoni kwa haimlazimu kumpiga vita kwa silaha yule anayepita mbele yake, wala ma yuaddi ila halakihi, wala asifanye jambo litapelekea kumwangamiza mwenzake. Kuna watu wanajua kupiga ngumi, sio? Akaja vizuri akamkomoa ngumi mpaka akamvunja mkono au kuvunja mguu. Ukuamrishwa ufikie huko, ukuamrishwa ufikie kiwango hicho. وقال القرطبي وأجمعوا على أنه لا تلزمه مقاتلته بالسلاح. وإجماع يا علماء كوا haimlazimu kumpiga vita kwa silaha. Falyuqatilhu haijamaanisha nenda kabebe upanga umpige. Kwa hivyo hiki ni kiwango cha mudafaa. Utamzuia mwanzo kiasi, akirejea utamzuia kwa nguvu zaidi, mara tatu utamzuia kwa nguvu zaidi, lakini sifikie kuharibu nini? Kuharibu swala yake yule anayeswali. Masala inayofuata, idha marra baina yadayhi marrun wa lam yudrikhu. Kwa mfano mtu amepita, ashapita ndio wewe wagundua kuwa huyo apita mbele yangu, haukumdiriki, utafanya nini? Wako mtu aweza kumshika kosa akamregesha, hajui amemregesha ndio amempitisha mara ya pili, akamshika akamrudisha. Kule kumrudisha ndio kama waombia apita mara ya pili, ambao ni makosa. Qala Ibn Abd al-Barr waqad ajma'u, kwa ijma' ya wanavyuoni, annahu idha marra baina yadayhi wa lam yudrikhu min maqamihi alladhi yaqumu fihi, kwa mtu akipita mbele yake na hakumdiriki katika ile sehemu aliyosimama pale, annahu la yamshi ilayhi, asianze kumfuata. Kamfuata yule mtu, kwa nini umpita mbele yangu? La, itakuwa shapita basi. وقال ابن بطال واتفق الفقهاء أنه إذا مر بين يديه وفات ولم يدركه من مقامه أنه لا يمشي وراءه ولا يرده. Kwa itifaqi ya wanavyuoni na fuqaha, kwa mtu akipita yako wewe waswali, ikawa amekupita hukumdiriki pale ulipokuwa umesimama, si sawa kwenda kumfuata nyuma yake yule mtu na kumrudisha, bali kumrudisha ni kama kumpitisha tena mara ya pili, ndio izidi kuwa na upungufu ile swala. Wallahu ta'ala. وقال النووي اتفقوا على أنه لا يجوز له المشي إليه من موضعه ليرده، وإنما يدفعه ويرده من موقفه. Wameafikiana wanavyuoni kuwa haijuzu kwa mtu kumfuata yule aliyepita pale mbele kutoka katika ile sehemu aliyosimama, bali amrudisha pale pale aliposimama. Ikiwa amepita basi ashapita. Wallahu almusta'an. Masala inayofuata, هل يجب على المصلي أن يمنع مرور الطفل من بين يديه في الصلاة؟
Masala ya kuwa je, ni wajibu kwa mwenye kuswali kumzuia mtoto mdogo asipite mbele yake wakati anaposwali? قال العلامة الفوزان حفظه الله: لا يجوز ترك الطفل يمر بين يدي المصلي والطفل لا يأثم بهذا. Haijuzu kumwacha mtoto kupita mbele ya yule mwenye kuswali, ingawa mtoto hapati dhambi kwa kupita mbele ya yule mwenye kuswali, li'annahu ghairu mukallaf, kwa sababu mtoto si mukallaf. Lakini من جانب المصلي أو عفوا لكن من جانب المصلي يأثم إذا أمكنه من ذلك وهو يقدر على منعه. Lakini katika upande wa yule mwenye kuswali ndiyo atakayepata dhambi ikiwa yuwaweza kumzuia na akamwacha apite mbele yake, yeye ndiye atakayepata dhambi. لأن النبي صلى الله عليه وسلم أمر برد المار بين يدي المصلي، kwa sababu Mtume صلى الله عليه وسلم ameamrisha kuzuia yule anayepita mbele ya yule mwenye kuswali. وقال الإمام عبد العزيز بن باز رحمه الله تعالى: لا يدع شيء يمر بين يديه يمنعه إذا تيسر ذلك. Asiwache mwenye kuswali chochote kipite mbele yake, akizuia ikiwa yaweza kufanya hivyo. فإذا غلبه فلا شيء عليه, ikiwa atamshinda yule mwenye kumzuia, amzuie, amemshinda, amepita, basi hana dhambi. Wakati mwingine watoto, hasa watoto wadogo, ataka kumzuia hivi, ainama apita chini yako, huyo ashapenya. Sasa ashapita wewe, khalas, haupati dhambi kwa hilo, umejaribu. Lakini yamna'uhu, ajaribu kumzuia. Idha marra at-tiflu au ad-dabba kalghanam wa nahwiha yamna'uha idha tayassara dhalika. Mtoto akitaka kupita au mnyama kama mbuzi kwa mfano, amzuie, asimwache apite. Fa in ghalabahu fasalatuhu sahiha, ikiwa atamshinda kumzuia sala yake itakuwa ni sahihi. Lakini angalia, amejaribu kumzuia. Idha ghalabahu almaru wa marra fama alhukm. Na hapa ndio tuleta katika masala ambayo sasa hivi amegusia Sheikh Bin Baz Allah tulivyotaja, kwa ikiwa yule mwenye kupita atakushinda hukumu yake nini? Qala al-allama Ibn Uthaymeen: fa in qala qailun idha ghalabahu al-maru wa marra fama al-hukm. Sheikh Ibn Uthaymeen asema ikiwa kwa mfano amekushinda, umejaribu kuzuia lakini akakushinda yule anayepita, imma mnyama au mtoto au mtu mzima, amekushinda kumzuia akapita, fajawab al-ithm ala al-mar, ikiwa ni mukallaf, bimaana ni mtu mzima mukallaf, umemzuia akafanya kusudi, pengine jibaba la sawa sawa likapita kwa nguvu, ukashindwa kumzuia, dhambi ni kwa yule atakayepita. Amma anta idha kunta qad qumta bima amaraka bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ولم تتمكن من دفع هذا المار فإن صلاتك لا تنقص. Sheikh Ibn Uthaymeen asema ama wewe ikiwa umesimamia lile ambalo ni wajib juu yako, bimaana ukajaribu kumzuia yule anayepita kama alivyokuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hukumakinika kuweza kumzuia yule anayepita, basi swala yako itakuwa ni sahihi tena kamili, haina upungufu wowote, kwa sababu siye wewe uliyesababisha, bali wewe umechukua zile njia alizokuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kumzuia, hazikufaulu. Katika hali kama hii swala yako itakuwa iko sawa na haina upungufu ule ambao lau kama mtu atawacha bila ya kuzuia akapita mtu mbele yake atapata upungufu katika swala yake. Wewe upungufu kama huo hautakupata kwa sababu umejaribu kwa kadri ya vile unavyoweza. Fattaqullaha mastata'tum la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kwa ile kadri ambayo wewe umeweza, umejaribu kuzuia lakini haikuwezekana, basi alhamdulillah ala kulli hal. Tuelewana hapa. Maudhui inayofuata ma yaqta'u as-salah. Kuna vile ambavyo vikipita mbele ya mtu anayeswali swala yake kuwa imekatika, bimaana itambidi ile swala airegelee tena kuanzia mwanzo.
Viko vile ambavyo vikipita swala yake bado ni sahihi, lakini ina upungufu katika ajra, na kuna vile ambavyo vikipita tu basi swala yako wewe imebatilika, yabidi sasa uanze tena kuiswali. Na hivyo mtakuja kuvijua insha Allah taala katika darsa inayofuata. Nafikiri itakuwa ni siku ya Jumamosi insha Allah biidhnillah taala. Tutakuja kuzungumzia masaili yanayofungamana na maudhui hii insha Allah katika darsa itakayokuja. Wallahu taala a'lamu bi ahkami. Nas'al Allah an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.